Tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza kutoka kwa wimbo. Kuna wimbo unasema, tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Mungu. Niko na sauti ya 8, sijui ni ya 10 ama ni ya ngapi. Tembea ukijua umali ya Bwana, tembea ukijua umali ya Bwana. Sasa basi, mahali popote ambapo utaenda ama mahali popote unapoenda, ona, Mungu adhihirishe, yaani Mungu adhihirike katika maisha yako, kitabia, kimavazi, kimienendo, kila kitu. Yaani tembea ukijua wewe ni mali ya Mungu. Mwenye ambaye anatembea na akijua yeye ni mali ya Mungu ni kuwa hatatembea akiona bibi ya mtu mahali aanze kumwazia mengine ama kumtongoza ama vitu kama hizo. Mwenye ambaye anatembea akijua yeye ni mali ya Mungu ni kuwa anajua kuwa hawezi kusimama mahali akaanza kupanga njama ya wizi, ya uvamizi wowote ama ya kusababisha kutokuwa na amani. Wajua kila kitu kinaanza kwa mawazo. Kila kitu kinaanza kwa mawazo. Sasa si lazima ukakae chini na watu. Unaweza kukaa chini wewe na wewe. Yaani inamaanisha wewe mwenyewe unaweza ukajiita kikao na ukapanga either yawe mazuri ama yawe mabaya. Biblia inasema hivi, ama kwa huu wimbo unasema hivi, tembea ukijua ya kuwa wewe umali ya Bwana. Mwenye ona, kitu chochote ambacho ni chako huwa unakimiliki. Kitu chochote ambacho ni chako huwa unakimiliki. Na kwa sababu sisi tumeokoka na sisi tunajiita Wakristo, ni tutembee tukijua tuko na sheria ya wokovu. Sheria ya wokovu ni tufanye hivi, tufanye vile, tufanye hivi, lakini kuna sheria pia ya kidunia ama huko duniani, yani tuseme wapagani hao hawana sheria, lenye litakuja mbele yake yeye anapita nalo. Lakini mwenye ambaye anatembea akijua ako na Mungu ndani yake, popote atakapoenda ataacha Yesu hapo. Yaani ataenda kueneza injili ya Yesu Kristo popote atakapoenda, hata kama kuna mvurugo ama kuna watu hawapatani, atawapatanisha, kwa sababu Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ona, popote utakapoenda, Biblia, I mean, si Biblia, hii nyimbo inasema tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Mungu. Ukiwa mali ya Mungu utafata hizi sheria zake 10. Heshimu baba na mama, usiwe na miungu mingine kuliko yule aliyetuumba. Yaani hizi sheria zote. Lakini wengine tunatembea tukijua kuwa sisi ni mali ya Bwana wakati tuko kanisani tu. Tunatembea mpaka ile movement ya pale kanisani inaonyesha kuwa tuko holy. Lakini tukitoka tu nje, sarakasi zimeanza. Unajivalia venye unajivalia, mavazi hata hayaelezeki kama ni mavazi ya, yani hayaelezeki ni mavazi ya ukahaba ama ni nini, haielezeki. Maongezi yako hayaelezeki kama huyu ni mtu aliyeokoka ama ni namna gani. Ona, usitembee ukijua kuwa wewe ni mali ya Bwana wakati kuna wenzako tu. Hapana, hata kama uko nchi nyingine, for example, umesafiri umeenda tauni nyingine, hao hawajui kama wewe ni Mkristo. For example, umesafiri umeenda nchi nyingine, huko hawajui kuwa wewe ni Mkristo. Sasa Ukristo wako huko ndio uende ukadhihirike ya kuwa wewe Ni mali ya Bwana. Kwa sababu gani? Hakuna mabadiliko ambayo yatakubadilisha kama uko na Yesu ndani yako. Kidogo naomba tuelewane. Unaposafiri uende mahali tauni nyingine mbali na hapo kwenu, edha Kilifi, mbali na hapo kwenu, edha Mombasa, edha Nairobi, edha Kisumu, edha Migori, lakini uende nchi nyingine ama uende tauni nyingine yenye ambayo hujulikani, niambie ni kitu gani ambacho kitakunyima usifanye jambo lolote huko? Hakuna. Lakini ukiwa unajua, unatembea ukijua wewe ni mali ya Bwana ama wewe uko na Yesu ndani yako, mtambulishe Yesu huko popote pale utakapoenda. Tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana. Hata mahali watu hawapatani, fanya Ukristo wako. Ukristo wako ni kuwapatanisha. Biblia inasema katika kitabu cha Matthew chapter number 5 verse 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana. Tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana. Ukuwe Mkristo. Ona, hata hao wapagani ama hao Wahindi ama hao Waislamu wanajua wao ni mali ya Mungu. Tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana. Wacha hiyo chochezi unaenda kuifanya huko. Wewe ni Mkristo, lakini ukitoka hapo masengenyo yamekujaa. Sengenya yani paka tena umetoka kanisani. Unajua mamake fulani ako na hivi. Unajua babake fulani, yule babake fulani yule ni mchawi. Unajua sijui Ukristo wako uko wapi? Kama utakuwa ukitembea uko tu na uchochezi ndani yako ama fitina ndani yako, Ukristo wako uko wapi? Yule Yesu ambaye ukiwa ndani ya kanisa ndio hata hutaki, hata inzi likikushika unalikemea. Inzi likikushika hivi katika jina la Yesu, inzi. Lakini ukitoka hapo nje, yale mandovu kule nje, hayo ndo unaya embrace. Mandovu yani yale ule usengenyaji wenye unaofanya huko nje, ule ugonganishi yenye unaofanya huko nje. Ona, ukitembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Mungu, unaweza tembea ukaenda mahali popote na akaambiwa Chimera alikuwa hapa, na hata tukaongea tu stori za kawaida, kwa sababu Chimera anajijua ya kuwa yeye ni mali ya Mungu. Kwa hivyo hastahili kutetewa na mtu mwingine, matendo yake yeye ndo ni yamtetee. Lakini ona wewe, umetoka kanisa, umeenda hapo ukoonana na fulani, yale umeongea, mwisho ukamwambia hakikisha fulani asijue. Huo ni Ukristo kweli? Kwa nini useme hakikisha fulani asijue? Umeficha nini? Ona, kitu ya uwazi ama kitu ya haki haina kusema hakikisha fulani asijue. Ukitembea ya kuwa wewe, yani ukitembea ya kuwa wewe ni mali ya Bwana, ukijua tu ya kuwa mimi ni mali ya Bwana. Acha nikuangalie vizuri. Nasema ukitembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana, popote pale utakapoenda utakuwa unaeneza injili ya Yesu Kristo. Popote pale utakapoenda utakuwa unaongea mazuri kuhusu mwenzako.
Hata kama pengine kuna kitu alikosea, utasema ah, jamaa huyo aliteleza tu, si kawaida yake huyo kuongea hivyo. Lakini yeye pengine aliteleza, na sasa wewe unaenda kuongeza chumvi, hata aliongea hivi akasema hivi akasema, pengine the fracture was 2% wakati wale wanakuelezea, lakini sasa wewe ukaongeza hiyo fracture mpaka ikafikia 15%. Ona, tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana na wakati wowote ni ujitayarishe, maana wewe kama ni mali ya mtu fulani. Hii kalamu ni yangu, ni baadhi ya mali zangu. Hii Biblia ni yangu, ni baadhi ya mali zangu, na hichi kitabu pia ni changu. Hii saa ni yangu, ni baadhi ya mali zangu. Sasa naweza nikaamua hii saa wacha nipeane, wacha nitupe, wacha nifanye hivi. Sasa ukitembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana, wakati wowote utajitayarisha, na kujitayarisha kwako ni kuwa kila wakati utakuwa unafanya mema, kwa sababu kuwa wewe ni mali ya Bwana haijulikani hata ile siku ya kuwa wewe pia utaondoka hapa duniani, haijulikani, kwa sababu mimi hii kalamu nimeshika hivi ni mali yangu eh? Lakini haijui hii ya kuwa ni siku gani nitaitupa kwa choo ama nitaitupa kwa dustbin, haijui. Ni pagumu hapo, najua ni pagumu, lakini naomba unielewe. Namaanisha wewe ni mali ya Mungu, na wakati wowote unapofanya kitu, fanya kitu ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Mungu. Hii kalamu ikikataa kuandika, naitupa kwa dustbin. Wewe ukikataa kumfanyia Mungu mema, Mungu atakupea neema, lakini akiona hiyo neema, maana hii kalamu ikikataa kuandika, nitaanza kuimumunya ili wino ikuje huku mbele. Hivyo ndo tulikuwa tunafanya wakati tulikuwa tukisoma. Nikiona haifai nitaitupa. Sasa hivyo hivyo ndivyo Mungu anakuangalia wewe, ama ananiangalia na mimi, ya kuwa mimi ni mali yake. Je, ni kitu gani ambacho nakifanya mbele za Mungu cha kumpendeza Mungu? Tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana. Wakati wowote unapotembea, mahali popote unapokaa, uende tauni hii, uende tauni ile, uende wapi, ubadilishe kazi, uende kazi ingine, ukifika huko ni wajue ya kuwa wewe ni Mkristo. Tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Bwana. Haijasema kaa ukijua, imesema tembea. Na kutembea inaweza sema unatoka hapa ukifika kule huko, kutembea kufika mahali ingine. For example, niko hapa niende next 2 kilometers, hapo matembezi yangu haya yote, hata pale ambapo nitaenda kukaa pia ijulikane kuwa kuna Mungu mbinguni, ijulikane kuwa kuna Yesu Kristo. Lakini si eti niende mahali niende nikaanze usengenyaji, niende kwanza ugonganishi. Unajua fulani, hey, fulani yeye hata ndo anakuroga, fulani yeye ndo hata anakukimbiza mbio, fulani yeye ndo hata anakufanya hivi. Unashikisha watu wasiwasi, unafanya hivi, wengine hata wanakosana kwa manyumba. Kwa sababu gani? Ya wewe. Ona, badilika. Mi nakwambiaje? Badilika. Tembea ukijua wewe ni mali ya Yesu Kristo. Ona yale unayofanya yanamuudhi Mungu, yale ya ugonganishi, yale ya usengenyaji, yale ambayo yako nje ya sheria 10 za Mungu yanamuudhi. Badilika na tembea ukijua ya kuwa wewe ni mali ya Mungu. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena. Tunashukuru Baba kwa ajili ya neno.